Wa Diamond Platnumz na Mama Dangote kwa Mzee Abdul umeonekana hadharani kabisa, na hii imetokea baada ya kuonekana kabisa Diamond Platnumz bado anatumia jina ambalo alikuwa amekatazwa kulitumia. Nazungumzia jina la Mzee Abdul. Mwisho wa siku bana, mbanga zimekuwa ni nyingi kinoma noma. Kutumia jina la Mzee Abdul sio issue sana, lakini mwisho wa siku nikumbushe kwamba familia ya kwake Diamond ilitangaza kusema kwamba Mzee Abdul sio baba mzazi kabisa mtu mzima Diamond Platnumz, na babake Diamond ni Mzee Salumu Nyange. Mwisho wa siku bana, mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa Diamond pia amekiuka kile ambacho aliwahi kuambiwa na Mzee Abdul kusema kwamba kama mimi sio babako mzazi kabisa, usitumie hili jina katika kitambulisho chako cha taifa, ama usitumie hili jina katika michongo yako ambayo unahisi inakuingizia mtonyo. Na mwisho wa siku bana, kuna hii issue ya mzee mzima Diamond Platnumz baada ya kununua gari jipya kabisa la kifahari Cadillac Escalade. Mwisho wa siku mambo yalikuwa ni mengi kidogo noma kupitia mitandao ya kijamii, watu wakawa wanasema kwamba Diamond bana hana uwezo wa kununua gari la aina hiyo, lakini pia kuna issue za umiliki wa gari hilo. Mambo yakawa ni mengi kinoma noma, kila mtu akawa anazungumza la kwake kwenye hiyo issue bana. Mwisho wa siku bana, huku na huku watu wa karibu kabisa katika familia kwake Diamond Platnumz wakaamua kutoa document ambazo zinaonyesha kabisa basi mtu mzima Diamond ndiye mmiliki kabisa wa lile gari la Cadillac Escalade. Mwisho wa siku bana, mbaga zimekuwa ni nyingi baada ya kuonekana kwenye lile jina ambalo alikuwa ametumia kusajilia, ametumia kama Anasib Abdul Juma Isiaka, au sio? Sasa pale kwenye Abdul watu wengi sana wakawa wanajiuliza maswali mengi sana, kwa nini asitumie Salum? Na kama yeye alivyokuwa amezungumza kusema kwamba babangu mzazi anaitwa Salum Nyange, kwa nini asitumie hilo jina? Mwisho wa siku tunarudi kule kule nyuma ambapo alikuwa amezungumza Mzee Abdul kusema kwamba Diamond hatafanya nini, yeye ni babake mzazi, kutokana kwamba wao wametumia tu njia hizo labda kwa ajili ya kufanya kwamba wanaingiza mambo yao mengine mazuri kinoma noma, lakini mwisho wa siku kile ambacho amekifanya kinaonekana kabisa basi dhahiri Diamond Platnumz babake mzazi kabisa Mzee Abdul na sio Salum Nyange kwa kile ambacho kinaendelea. Na hii issue bana, watu wakasema kwamba ilisukwa na Mama Dangote kulingana na kile ambacho kwa kinaendelea, ama ilisukwa pia na Uncle Shamte ili kuhakikisha kwamba reality show zao ambazo zitakuwa zinakuja basi zitakuwa na muonekano fulani hivi wa kuonyesha kwamba Diamond atakuwa ni mtoto ambaye yuko na mama yake tu, yani baba asionekane. Na hii itakuwa ni njia nzuri kabisa basi ya kumkata maini Mzee Abdul pale ambapo atamwambia kabisa Diamond sio mwanao. Lakini mwisho wa siku kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa kupitia mitandao ya kijamii inaonyesha kabisa 100% basi Diamond babake mzazi kabisa ni Mzee Abdul. Mwisho wa siku mbanga ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Niandikia comment yako kile ambacho umekisikiliza na kukitazama kupitia KIM Media, na nikukumbushe kwamba miongoni mwa sakata ambalo liliibua maswali mengi sana, liliibua story mingi sana, ama lilichukua wiki nzima kwenye kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii ni hili sakata kati ya mzee mzima Diamond Platnumz pamoja na babake ambaye ni Mzee Abdul. Bana, hili sakata lilikuwa ni kubwa kinoma noma, stories zilikuwa ni mingi kinoma noma, na watu mbalimbali waliokuwa wameguswa sana na hiki kitu. Mwisho wa siku kuna watu ambao walikuwa wamekaa katika upande wa Diamond, wengine wakakaa katika upande wa Mzee Abdul. Lakini mwisho wa siku kile ambacho kimetokea hivi sasa baada ya kuonekana document ambayo Diamond Platnumz ametumia jina la Mzee Abdul, hapa ndipo ambapo mbanga ni nyingi sana na watu wanajiuliza maswali mengi sana kwa kile ambacho kinaendelea. Bana, comment yako ni muhimu sana kwa kile ambacho umekitazama na kukisikiliza pia kupitia KIM Media, kwa sababu hapa bana ndio sehemu pekee kabisa ambayo nakusogezea mastori yote makali ambayo yanakuwa na happen kupitia KIM Media, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Sisi tunakumilikisha kilichokuwa bora na sahihi kwako, si ndio? Always tunahakikisha kwamba naingia kitaani kukuletea A na B ambayo inakamilisha C yenye ujazo wa kiburudani, ambapo unakuwa na enjoy vizuri kabisa, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Exclusive story zote zinapatikana hapa kwa sababu sisi since day one tushakuwa serikali kuu ya mastori makali pamoja na exclusive story zote, na nakwambia kwamba kila siku hiki ambacho nakisikiliza na kukitazama kupitia KIM Media ni zaidi ya story. Kwa hiyo hakikisha kwamba uko karibu kabisa na chochote kile ambacho kitakuwa kinafanyika kupitia KIM Media kwa kusubscribe. Kama unatazama video hii kwa mara ya kwanza kabisa, hakikisha kwamba usha subscribe mchongo, gusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutoka mjini YouTube, upate nafasi nzuri kabisa kuenjoy na kuburudika vilivyo kabisa katika mwaka huu 2020 na moko. Alafu inakuwa ni nzuri, tam safi OG. Call me Daktari wa Yali, niite Otman Rogers. Nifuate kupitia Instagram, ni follow kama MC Otman, tutakuwa umetisha kina mwanoma, mimi nitakufollow back. Lakini pia tufollow kupitia KIM Media, tunatumia kama KIM Media 5. Tutakuwa umetisha kina mwanoma. Asante kwa time yako nzuri pia na kipekee kupitia KIM Media. Alikwambia sina kaambiwa. Till the next time. Bye bye na kwaheri kwa sasa.